Mkurugenzi mkuu wa zamani wa Shirika la Taifa la Utangazaji Tanzania TBC Tido Dunstan Mhando amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusomewa jumla ya mashtaka matano, manne yakiwa ya matumizi mabaya ya madaraka, huku la tano likiwa ni kulisababishia shirika hilo hasara ya zaidi ya shilingi milioni 800. Inadaiwa kuwa Juni 16 ya mwaka 2008 akiwa Dubai alisaini mkataba kati ya TBC na Channel 2 bila kutangaza zabuni, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 31 na 21 cha sheria za manunuzi ya mwaka 2004. Upendo Michael anataarifu zaidi.
Hapa ni katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambaye mkurugenzi wa zamani wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando amefikishwa katika mahakama hii na kusomewa mashtaka matano yanayomkabili. Miongoni mwa mashtaka anayosomewa ni kuhusiana na kutumia madaraka vibaya kipindi akiwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, lakini pia ni pamoja na kutia hasara shirika hilo hasara ya zaidi ya shilingi milioni 800. Mashtaka hayo yamesomwa mbele ya hakimu mkazi wa Kisutu Victoria Nongwa, lakini upande wa jamhuri umewakilishwa na majopo la mawakili watatu wakiongozwa na Leonard Swai, huku upande wa utetezi ukiongozwa na jopo la mawakili wawili akiongozwa na Ramadhani Mtawa. Lakini mara baada ya maelezo yote hayo, upande wa utetezi uliomba kupatiwa dhamana kwa mteja wao, ambapo wamesomewa sharti ya dhamana ikiwa ni pamoja na wadhamini kuwa na bondi ya shilingi milioni 500 kwa kila mmoja, lakini pia kama hiyo haiwezekani kutoa keshi shilingi milioni 444, lakini pia kama hiyo pia haitawezekana waweze kuwa na hati ya mali isiyohamishika. Hapo kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 23 ya mwezi wa pili ambapo watarudi hapa kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Aidha, mshtakiwa yuko nje kwa dhamana mara baada ya kutimiza masharti ya dhamana hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.